Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hatimaye mtayarishaji filamu wa Hollywood aliyepata izara Harvey Weinstein afunguliwa mashtaka ya kubaka na kuwatomasa wanawake. Serikali mbalimbali na Umoja wa Mataifa zikishirikiana na Shirika la Afya Duniani zashughulikia swala la watu kung'atwa na nyoka. Hili ni tatizo ambalo limepuuzwa kwa muda mrefu. Sheria za kulinda data za watu zimeanza kutekelezwa barani Ulaya. Hii ni baada ya mengi kufichuka kuhusu data za watu.
Na michezoni, Mo Salah aingia uwanjani kesho kwa fainali ya klabu bingwa ya Ulaya. Vijana mtaani alikozaliwa Salah wanamzungumzia ndoto zao kwa kuwa yeye ni mwanasoka wa kimataifa sasa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Mtayarishaji filamu wa Hollywood aliyepata izara Harvey Weinstein amefunguliwa mashtaka ya kubaka na kuwatomasa wanawake bila ridhaa zao. Hatua hiyo imechukuliwa mara tu alipojipeleka mwenyewe kwenye kituo cha polisi mjini New York. Alifika kituo cha polisi cha Manhattan akipita katikati ya kundi la waandishi wa habari akiwa amefuatana na wanasheria wake. Bwana Weinstein inasemekana tayari amekubali kulipa dhamana ya dola milioni 1 na atavaa kifaa kitakuwa kinamumulika kokote anakokwenda. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Harvey Weinstein akiwasili kituo cha polisi cha Manhattan muda mfupi uliopita baada ya kukabili shutuma kadhaa dhidi yake. Hii leo alijipeleka mwenyewe kwa askari kanzu mjini New York. Ndani ya kituo hicho alifunguliwa mashtaka ya kubaka na kuwashikashika wanawake bila ridhaa zao. Huyu ni mtu ambaye wakati mmoja aliheshimiwa sana na alishinda tuzo kadhaa za Oscars kwa filamu kama Shakespeare in Love. Mashtaka anayokabiliwa nayo yanahusiana na madai ya Lucy Evans ambaye wakati mmoja alitumaini sana kuwa mchezaji filamu. Anasema mtayarishaji huyu wa filamu alimdhalilisha ofisini kwake mjini New York. Yeye pamoja na wachezaji filamu maarufu wa Hollywood ikiwa ni pamoja na Gwyneth Paltrow na Angelina Jolie walikuwa ni wamojawapo wa watoaji shutuma zilizosababisha kujitokeza kwa wanaharakati wa vuguvugu la Me Too Movement. Ilisababisha watu kadhaa wenye mamlaka makubwa kuwajibika kwa vitendo vyao. Imekuwa miezi michache migumu kwa Hollywood. Mwezi Oktoba, shutuma za kwanza ziliibuka katika gazeti ambamo shutuma za miaka kadhaa ya kuwadhalilisha wanawake zilielezewa kwa kina, ikiwa ni pamoja na zile zilizotolewa na wachezaji filamu Rose McGowan na Ashley Judd. Baadaye mwezi huo, shutuma zaidi zilitolewa na wanawake kadhaa. Huku shutuma zikiendelea kutolewa, polisi mjini New York walisema wanamfungulia mashtaka. Waendesha mashtaka wa jimbo la New York halafu walitangaza wamefungua mashtaka dhidi ya kampuni ya Weinstein, wakisema kwamba kampuni hiyo ilishindwa kuwalinda wafanyakazi wake dhidi ya shutuma za ubakaji na udhalilishaji. Kwa mara ya kwanza tangu shutuma zilipoibuka, Weinstein anakabiliwa na mashtaka ya kubaka na kuwashika wanawake bila ridhaa zao mjini New York. Amekanusha hapo awali shutuma zozote zile za ngono bila ya ridhaa. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Siku moja baada ya mkutano kuvunjwa ghafla kati ya viongozi wa Marekani na Korea Kaskazini, Rais Trump sasa anasema kumbe mkutano huo huenda ukafanyika. Amesema pande zote mbili sasa zina nia ya kuzungumza. Bwana Trump amewaambia waandishi wa habari kwamba kila mtu anacheza mchezo, kama kumaanisha kuwa kubadili msimamo wa sehemu ya mkakati. Serikali za Uholanzi na Australia zimesema msimamo wao ni kuwa Urusi ndiyo inayobeba dhamana kwa kudunguliwa ndege ya Malaysia huko mashariki mwa Ukraine mwaka 2014.
Abiria wote 298 katika safari hiyo ya MH17 waliuawa. Urusi imekanusha kuhusika. Naibu waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Iran amesema kuwa nchi yake itaendelea kuzungumza na mataifa ya Ulaya huku kuhusu namna ya kunusuru mkataba wa kimataifa kuhusu mradi wa nyuklia wa Iran. Amesema Iran itafanya hivyo licha ya kuwa Marekani imejitoa. Abbas Araghchi amesema Uingereza, Ufaransa na vile vile Ujerumani zimeeleza msimamo mmoja kuunga mkono mazungumzo yatakayofanywa Vienna kuhusu mkataba huo. Shirika la Afya la Duniani WHO limepitisha azimio kukiri kuwa watu wengi wanatafunwa ama kung'atwa na nyoka wenye sumu na ni tatizo linalofaa kupewa umuhimu. Maelfu ya watu wanakufa kila mwaka na wengi wanaachwa na vilema baada ya kushambuliwa na nyoka. Hata hivyo, tatizo hilo linadharauliwa sana katika nchi za joto, ingawa watu zaidi ya 100,000 wanakufa kila mwaka baada ya kuumwa na nyoka. 20% ya hao wanakufa barani Afrika. Azimio la WHO linalenga kuhakikisha nchi zinafuata mkakati sawa wa kinga na tiba, kama Emmanuel Igunza anavyotuarifu.
Ilianza kama siku ya kawaida kwa kijana wa miaka 20 Biran Haile, lakini iliishia hapa zahanati kupata matibabu ya dharura baada ya kuumwa na nyoka mguuni. Alikuwa akifuga ng'ombe kaskazini mwa Ethiopia, akatafunwa, lakini ilichukua saa kadhaa kupata msaada. Huku maumivu yamembana, alitafuta dawa ya kienyeji kabla ya kuja zahanati.
ሕዝማ 3 ሰዓት እዩ፣ 3 ሰዓት ኢልና ኸሰኒ ትማል
Ilikuwa mwendo wa saa 3 jioni, nilikuwa narudi nyumbani kutoka malishoni, nikatafunwa na nyoka.
ኣረስ ገና ላኸድና ላኸድኩ ላምባድናኡ ላምባድና ስለዝነበረ ጠፊኡኒ ብላኸድኩ ገና ሓደ ጓደኛ በቲ ሓደ ነበሩ ብሓደ ገፅ ኮይኑ ካብኡ ነኽስ ንብለ ብዝፀዋዕኽዎ ካብኡ ድሓር እዩ መፁ እሱ ብናይ ላምባድና ኣግናዮ ቃትል።
Ilikuwa giza na sikuwa na taa, kwa hivyo nikamwomba rafiki anisaidie. Tulimwona nyoka na nge na tukawaua. Tena rafiki yangu alinibeba juu ya pikipiki na kunipeleka zahanati.
This is our stock of antivenom. We keep it here in the fridge.
Lakini wengine wengi hawana bahati.
And you can see this box, it contains 40 vials of antivenom.
Madaktari wanasema kwa sababu ya umaskini na uhaba wa vituo vya matibabu, inamaanisha watu wengi wanaweza kufa kabla ya kupata matibabu sawa.
Vaccine.
Wengine wanachelewa kufika zahanati na wengine wanakwenda kwa waganga. Eneo hili ni mbali sana, karibu na mpaka wa Sudan, na kwa wengi wa watu ambao wako hapa katika kliniki hii wametembea masaa mingi kufika hapa kupata huduma, na huduma hii ni bure, kwani wengi hawawezi kugharamia huduma za matibabu ambazo zinatolewa katika kliniki zingine. Siku nyingine zahanati hii hupokea kama wagonjwa 10 kila siku. Tatizo kubwa kwa matibabu kwa sasa ni kwamba wana aina moja tu ya kuzimua sumu ya nyoka. Bei yake pia ni kubwa.
The antivenom is not available in many of health institutions around here and even the region.
Dawa haipatikani kwa urahisi.
And where it is available, it is very expensive.
Kichupa kimoja kama dola 50 au 60, na mgonjwa anahitaji kama 4 hizi.
So one vial is around 50 or 60 US dollars. And the patient must take at least 4 vials. This is the minimum dose. For pediatrics, for adults, they all take the same dose.
Inategemea uvimbe uhali gani, inaweza kufika vichupa 6.
And depending on how severe is the envenomation, we can go up to 6 vials.
As I see no objections, the resolution is approved.
Na ni tatizo kubwa sana na limepelekea azimio kupitishwa juma hili na WHO kulenga tatizo hilo, kuimarisha miradi ya matibabu na kinga kwa kuleta dawa zilizo rahisi na zinazofaa kuzimua sumu ya nyoka, dawa ambazo haziko katika nchi nyingi kusini ya Sahara.
Before proceeding,
Mashirika ya afya yamesifu hatua ya kupitisha azimio hilo kuwa muhimu katika kupunguza vifo na vilema dunia nzima baada ya kutafunwa na nyoka, lakini yanaonya utekelezaji utakuwa mgumu iwapo wafadhili hawataipatia WHO fedha za kutosha kugharamia mradi dhidi ya sumu ya nyoka.
So what was he doing?
Emmanuel Igunza, BBC, Abdurafi, kaskazini mwa Ethiopia.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Harvey Weinstein amefunguliwa mashtaka ya kubaka na kuwatomasa tomasa wanawake bila ridhaa yao. Hatua hii imechukuliwa mara tu alipojipeleka mwenyewe katika kituo cha polisi mjini New York. Alifika kituo cha polisi cha Manhattan akiwa amefuatana na mawakili wake. Tatizo la watu kung'atwa na nyoka ambalo limekuwa likipuuzwa kwa muda mrefu sasa linashughulikiwa na serikali mbalimbali zikishirikiana na Umoja wa Mataifa na Shirika la Afya Duniani.
Sheria mpya kuhusu kulinda taarifa binafsi au data kwa nchi za Muungano wa Ulaya imeanza kufanya kazi hii leo. Sheria hizi zinahusu mashirika yaliyo ndani ya nchi za Muungano wa Ulaya na makampuni ambayo yanajihusisha kibiashara na kihuduma na raia wa Muungano wa Ulaya. Kwa kifupi, sheria hii inasema nini hasa? GDPR ni sheria kuu zitakazoratibu na kulinda taarifa binafsi. Zinatoa haki zaidi kwa raia kujua jinsi taarifa zao binafsi zitakavyotumiwa. Makampuni yatawajibika zaidi yanapokusanya na kuhifadhi taarifa binafsi za wateja wao kama majina, anwani za barua pepe, namba za simu na pia viashiria vya tabia za watu kwenye mitandao na masoko.
Store and process our data.
Hayataruhusiwa kukusanya na kutumia taarifa binafsi bila ruhusa ya mwenye taarifa hizo. Watu watakuwa na haki ya kudai wapewe taarifa zao zote ndani ya siku 30. Makampuni lazima yatoe taarifa ya data zilizoharibiwa au kudukuliwa ndani ya siku 4, na raia wanaweza kutaka taarifa yake yoyote ifutwe katika mfumo wa sheria ya haki ya kusauliwa. Makampuni yatakayokiuka sheria hizi yatatozwa faini ya euro milioni 20 au 4% ya mapato. Na basi kwa hilo inabidi tuzungumze na mtaalamu wetu hapa aweze kutuelezea zaidi kuhusu swala hili ambalo linaonekana kidogo linatukanganya. Kwa nini mabadiliko haya ya kisheria katika nchi za muungano yamekuja kwa wakati huu, Bi Gerald?
Nafikiri kwa kidogo hapo umekosea jina langu. Mimi naitwa Grace Githaiga.
Samahani.
Mimi ni mkaaji wa Nairobi na ninashiriki kwa kikundi kimoja kinaitwa Kenya ICT Action Network ama KICTANet. Swala hili la GDPR liweza kupitishwa na bunge ya Europa hapo mwaka wa 2016 na nchi zikapatiwa hii miaka miwili ziwe na transition, ndio hii sheria ianze leo. Kwa hivyo hiyo wamekuwa wakijua hiyo sheria lazima ije, haikuwa shika off guard. Na imekuwa ni swala kama vile umeweza kueleza. Sasa kampuni lazima ziweze kuprotect data za watu ama information ile wako nayo ya watu. Na wewe kama mwenyewe umewapatia information hiyo, uko na right ya kutaka kujua wanafanya nini na hiyo information. Kwa sababu tumeona makampuni zimekuwa zikikusanya data za watu, halafu zinaweza kuuzia watu wengine kama marketers.
Naam.
Kwa hivyo wakati
Labda tukibaki hapo Bi Grace, unafikiri inaweza kumwathiri mtu vipi au kumnufaisha mtu vipi kibinafsi?
nafikiri itanufaisha watu. Hii ni sheria ambayo itanufaisha watu kwa sababu wewe kama binafsi utaweza kujua nani yako na data yako, ako na data yako inakaaje, hiyo data anaitumia kivipi? Kwa mfano kama hutaki akuwe na hiyo data, pia una right ya kusema wafutilie hiyo data mbali ama wakupatie hiyo data uipatie kampuni ingine. Kwa hivyo inakupatia hiyo right ya kuprotect data na pia very swala la muhimu inakupatia privacy, kwa sababu unapata kuwa kwa mfano tuchukue mfano wa kama Electoral Commission inachukua data yako, alafu hiyo data unaambiwa iko Europa, hujui
Naam. Ndio. Ndio. Sasa labda tukirudi hapo hapo Europa, ndio nilitaka kujua watu ambao wako Afrika inawahusu vipi hii sheria, manake inasemekana ni ya Europa tu. Kwa kifupi sana.
ni ya Europa, lakini ita affect kila mtu ambaye anafanya ako na data ya citizen wa Europa. Kwa mfano kama kampuni za ndege, kama banks hivi wako na hizo data za citizens ambao ni wa Europa, na kama uko na hiyo data, lazima wewe kama kampuni uweze ku agree kwa hizo sheria za GDPR.
Kukubali.
Ndio.
Ama utaweza kupewa hiyo faini, na umeona hiyo faini ni faini kubwa kabisa, kwa sababu ni pia.
Kubwa sana kabisa kabisa. Asante sana. Muda kidogo ndio unatukimbiza. Asante sana Grace Githaiga ukiwa hapo Nairobi. Naam. Katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa hivi sasa kuna vituo vingi vya matangazo ya redio ambavyo vinajitokeza kwa lengo hasa la kujinufaisha kibiashara. Lakini mjini Mwanza nchini Tanzania kuna kituo cha redio ambacho zaidi kinaangazia swala tofauti kabisa. Kutuelezea zaidi ni mmiliki Doreen Peter Noni. Karibu Noni.
Asante sana.
Hebu tueleze tu kwanza kwa kifupi, kituo chako hiki ni cha shughuli gani hasa?
102.5 Lake FM ni redio ya Wananzengo. Ni redio ya biashara, lakini tumejikita zaidi kwenye jamii. Tunataka kuleta maendeleo kwenye jamii yetu. Tunaipenda jamii yetu, na mimi ni mkazi, nilikuwa mkazi wa Dar es Salaam. Nilivyohamia Mwanza na kuishi na Wananzengo wa Mwanza, nikaja kujikuta kuna vitu vingi sana ambavyo hawana, na kama kituo cha redio tuna nguvu ya kueletea hayo maendeleo. Kwa hiyo nikaamua kwamba kituo chetu cha redio kitapambana kuleta maendeleo katika hawa Wananzengo. Kwa mfano, usafi ni changamoto kubwa sana. Tumeingia mkataba na jumuiya ya biashara ndogo ndogo, minada na masoko.
Ndio.
Nimezunguka kwenye hiyo minada Mwanza, nikaona kwamba ni michafu, haina miundombinu, hamna vyoo. Umeona? Kwa hiyo unaingia, unafika kwenye mnada unajiuliza, je, mwanamke anaenda wapi kujisaidia?
Ndio.
Hamna vyoo. Kwa hiyo ilinigusa mimi binafsi kama mwanamke, nikasema hapana, lazima tulete maendeleo. Kwa hiyo kama kituo cha redio sasa hivi tunapambana zaidi kuhamasisha watu kwenye upande wa usafi, na kwenye wazungu wanasema wash, water aid, hygiene and sanitation.
Labda tuangalie manake muda kidogo unatukimbiza leo.
Okay. Okay, hamna shida.
Hebu tuangalie nani hasa unawalenga, manake ukisema jamii hapa ni kitu kikubwa hiki. Jamii na upeo mkubwa, unamwangalia nani hasa?
Mwananzengo wa kawaida, mwananzengo mamalishe, dereva bodaboda, dereva taxi, mvuvi, hao ndo wasikilizaji wetu. Nikiongelea wananzengo ndo namaanisha hao watu.
Manake unaonekana kweli una mipango mingi.
Ndio.
Sasa hivi unafikiria radio tu ama labda kuna mipango ya kupanua kabisa upeo wako zaidi ya radio?
Ndio. Kwa sasa hivi nafikiria redio tu, kwa sababu mipango yetu itachukua muda kidogo, at least miaka 5. Kwa hiyo kuwezesha tunahitaji muda kuwezesha vitu ambavyo tunataka kufanya pamoja na watu wetu wa Mwanza. Ndio.
Asante sana Doreen, na tunakutakia kila laheri katika shughuli yako hiyo.
Asante, nashukuru.
Naam. Na tukirudi katika taarifa zetu, Zawadi Machibya atakuwa hapa na wewe kujibu maswali yote ya michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Kaa nasi. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya na michezo.
Asante Mariam Omar. Naam, na tuanze kombe la klabu bingwa Ulaya ambapo kesho ndio msema kweli. Mabingwa watetezi ambao pia ni mabingwa mara 12 wa kombe hilo Real Madrid wanakutana na Liverpool ambao wanatafuta ushindi huo kwa mara ya 6. Lakini mechi hiyo ya kesho pia imetajwa kama shindano kubwa kati ya Cristiano Ronaldo na Mo Salah. Ronaldo amekuwepo kwa muda mrefu, lakini Salah amekuwa na msimu mzuri zaidi uliompa sifa. Na yote yalianzia nyumbani kwao Misri, ambako sasa wanamuita mfalme au farao. Robert Kiptoo ana maelezo zaidi.
Kijijini Nagrig anakotokea Mo Salah, vijana wengi wana ndoto ya kufuata nyayo zake.
احس الكابتن محمد صلاح هو بيلعب أنا كأني بلعب بشكل بالظبط.
Ninapomwona akicheza nahisi kama ni mimi nacheza.
يعني الحمد لله اللي هي بلدنا طلعت لاعب اسمه محمد صلاح بينافس على أحسن لاعب في العالم.
Ninajivunia sana kuona Salah ametokea mtaani kwangu.
محمد صلاح بالنسبة لي حلم كبير، ومش محمد صلاح بس، يعني اللعيبة الكبار برضو اللي زي محمد صلاح، لعيبة كبار زي محمد صلاح برضو بحبهم يعني وأنا من صغري.
Salah ni kama ndoto yangu kubwa zaidi. Nampenda Salah na wachezaji wengine wengi wa kimataifa pia.
Salah alikuwa kama tu vijana hawa wa Misri, chipukizi aliyekuwa na ndoto kubwa na maazimio ya kufanikiwa maishani. Bahati yake ni kuwa mwalimu wake wa michezo aligundua talanta yake mapema.
محمد كان لعيب حجمه صغير جدا، بالرغم ان كانت مهاراته عالية جدا جدا، ولاعيب بيلعب في أكتر من مركز داخل الملعب، ولاعيب شويط جدا مسافات بعيدة، فكله كان بيتنبأ لمحمد انه هيكون حاجة كويسة.
Mo alikuwa na mwili mdogo sana, lakini alikuwa na ujuzi wa hali ya juu. Tulimtarajia kuwa nyota, lakini amepita matarajio yetu na sasa tunatimiza ndoto zetu, na yote ni kwa sababu yake.
Kila sehemu unakopita jijini Nagrig utaona picha za kijana wa shambani.
Aliyevuka mipaka hadi fainali za klabu bingwa Ulaya.
وهو ده اللي خد محمد صلاح وداه كاسيو، وبعد كده محمد صلاح راح
Maswaiba zake kutoka shuleni wanamsifu kuwa ameendelea kuwa mnyenyekevu na mpole.
كان على طول يقول لواحد صاحبه، يقول له أو يقول لنا بصفة عامة كلنا ان هو نفسه يلعب في الدوري المصري، وبإذن الله بيلعب في الدوري المصري كمان بعد ما يلعب.
Alikuwa siku zote na ndoto ya kujiunga na ligi ya Misri na hatimaye kucheza ng'ambo. Kila anaporudi nyumbani, yeye husahau kama ni nyota wa dunia.
هو لما بيجي هنا أساسا بينسى الكورة أو كان بيلعب في روما، بينسى الكلام ده كله.
Yeye ni rafiki yetu na sote tuko sawa.
إحنا كلنا بنبقى قاعدين أصحاب مع بعض.
Salah hajasahau alikotoka. Ameanzisha ujenzi wa shule katika mtaa wake.
في موضوع البنى كانت البلد بدأت عايزة تلم.
Wakazi wa hapa walikuwa wameanza kuchangisha pesa za ujenzi wa shule hii, lakini Salah aliposikia hivyo, yeye na baba yake wakaamua kufadhili kila kitu katika ujenzi huu.
Ni wazi katika mtaa huu ambao kwa kawaida uko kimya sana, Mohamed Salah ameweza kuunganisha watu wa tabaka mbalimbali kupitia soka, wawe mashabiki wa mchezo huo au la.
Na Mo Salah si mchezaji pekee wa Kiafrika atakayeng'ara uwanjani katika fainali ya kesho. Raia wa Senegal Sadio Mane pia amekuwa na mchezo mzuri sana na Reds hao msimu huu. Amefungia timu yake mabao 19 katika mashindano yote kwa jumla na huenda akaongeza mengine hapo kesho. Na kabla ya mechi hiyo, Mane ametuma jezi za Liverpool 300 kwa mashabiki wao nyumbani wavae wakati wa mechi. Mane amezaliwa kijiji cha Bambali na familia yake bado inaishi huko. Na ni huko ambako pia yeye alitazama mechi ya fainali ya mwaka 2005 ambapo Liverpool waliwapiga mieleka AC Milan na kujikomboa. Mane amekuwa na miaka 13 wakati ule akishuhudia mechi hiyo. Awali leo Kenya wamemenyana na Eswatini iliyojulikana zamani kama Swaziland na kupigwa 1-0 wakiwa nyumbani katika mechi ya kirafiki. Ni msimu wa mechi nyingi za kirafiki wakati huu timu zinapojiandaa kwa mashindano ya kombe la dunia. Misri wanakutana baadaye kidogo na Kuwait. Mechi nyingine zitakuwa Jumatatu, Super Eagles wa Nigeria wakipimana nguvu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Port Harcourt kusini mwa Nigeria. Senegal wanakutana na Luxembourg. Ni hayo tu Mariam katika habari za michezo.
Asante sana Zawadi Machibya. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu tatizo la watu kutafunwa na nyoka. Mage Mambize wa kule Arusha, Tanzania: sisi huku tumezoea kutumia makata ambacho ni kijiwe kidogo cha dawa hivi mbadala kwa aliyeng'atwa na nyoka, maana makata hunyonya sumu. Philbert Jonathan wa Kagera, Tanzania: mitishamba husaidia sana, maana wapo wataalamu wa kufanya kazi hiyo ambao walong'atwa na nyoka na wagonjwa wao hufanikiwa kupona vizuri. Naye Gerald Kasanga anasema kwamba nyumbani kwetu kunao nyoka wengi sana ambao sumu yao ni kali, hata matibabu yake ni shida, na kuna wengi tunaweka kama kawaida kajiwe fulani hivi karangi ya kijivu na kanamaliza sumu, na njia nyingine kwenda hospitali. Na basi kwa kumalizia, labda tuangalie hatimaye, kwa sababu ni kwamba unaweza kuangalia nini kinachoendelea katika mambo yetu yale ambayo huwa mnasubiri kabla tujamaliza matangazo. Hatimaye leo unaweza kuhisi nini wakati mtu anapora chakula chako ulichokuwa nacho ukisubiri kwa hamu? Naam, mfikirie huyu mbweha anamkamata sungura, anaonekana kutafuta mahala salama, alafu kidogo tai anakuja na kumchukua ghafla na kukimbia na chakula chake. Aha, umeona hiyo Zawadi? Eh? Manake riziki inatoka mdomoni pale pale.
Lakini kabla huja anaipata.
Nakwambia.
Naam.
Haya basi, hatuna cha ziada kwa habari hizo. Kwa heri, lala salama.
Mimi ni Zawadi Machibya, basi usiku mwema pamoja na weekend njema. Kwaherini.